Assalamu alaikum mpenzi mtazamaji wa Manara Hour, kipindi kinachoruka kila wiki, na leo katika Manara Hour tunaye Zainab Said Bakari maarufu kama Zaylissa ndani ya Manara TV. Ni kwa mara yake ya kwanza tumemuita kwenye kipindi hiki Zaylissa, maana ndio itabidi tulitambulishe hivyo. Karibu sana kwenye kipindi cha Manara Hour ndani ya Manara TV.
Shukrani, asante.
Swali la kwanza, nani Zainab Bakari? Historia yako kwa ufupi, watu wanataka kujua wewe umetokea wapi.
Kwa majina, naitwa Zainab Saidi Bakari. Nimezaliwa Ilala, nikakulia pale Ilala Bungoni, then Buguruni. Nimesoma shule yangu ya msingi mpaka tulivyohamia sehemu nyingine Mbagala. Nimesoma huko elimu yangu yote mpaka nimemaliza, nikaendelea na maisha. Lakini baada ya hapo kwenye kujitafuta tena nikahamia sehemu nyingine, hivyo mpaka sasa hivi.
Aha, kwa hiyo wewe ni mzaliwa wa Ilala Bungoni. Hospitali gani?
Amana.
Amana. Hongera sana. Kwa hiyo bwana Zainab amezaliwa hospitali ya Amana, hospitali mashuhuri iliyokuwa mitaa ya Ilala. Tofauti ya Zainab Said Bakari na Zaylissa ni ipi?
Zaylissa ni wa mitandaoni, ni mtu, ni msanii naweza kusema, watu wanamjua kama hivyo na vitu ambavyo wanavijua huko mitandaoni. Lakini Zainab ni mtu mwingine tofauti kabisa. Nikiwa nyumbani na watu wangu wa nyumbani, familia yangu, nakuwa tofauti na huko watu wanavyoniona sehemu zingine. Kwa hiyo ni vitu viwili tofauti.
Wakati huu tukiendelea kuiangalia kamera, umetokana na au watu kukujua wewe hasa ni kutokana na sanaa yako kama muigizaji. Wapi ulipoanzia? Kipi kilikuvutia kwanza kuingia kwenye sanaa?
Nilianza na tamthilia moja inaitwa Siri za Familia. Ndio tamthilia yangu ya kwanza, na kilichonifanya niingie kwenye sanaa nilikuwa tu napenda. Yaani kitu ambacho nilikuwa napenda tangu nakua, tangu niko mdogo. Nakumbuka nilivyokuwa mdogo, niko shule ya msingi, nilikuwa natoroka shule naenda kwenye vikundi vya maigizo. Kuna kikundi kilianzishwa mtaani, so nikawa natoroka sometimes, au nikitoka shule nachelewa kurudi nyumbani napitia pale, nafanya fanya mazoezi, narudi nyumbani. Kutokea matamasha shuleni nikawa nafanya. Kwa mpaka nilivyomaliza kusoma nikaona sasa naweza nikafanya, nikaingia huko.
Kila mtu ana role model wake alimuona kwamba huyu anaweza nikawa kiigizo chake. Wewe katika hawa wasanii wa Bongo Movie, kiwanda chenyewe, nani alikuwa role model wako ulimpenda sana mpaka ukatamani wewe siku moja na wewe uwe mwigizaji?
Kiukweli mimi sijawahi kuwa na role model. Na mpaka sasa hivi ninavyoongea sina role model, ila nilikuwa nafuatilia movie nyingi. Kwa hiyo kila mtu nikimwangalia, naweza nikaangalia kwenye movie hii amefanya vizuri nikapenda, kwenye movie nikaangalia huyu amefanya vizuri nikapenda, lakini sikuwahi kusema natamani kuwa kama fulani. Sijawahi.
Wametokea waigizaji wengi lakini wakubwa, hususan wa kike, na wamepata majina makubwa. Bila kuwataja majina, hukupata mvuto wowote kutoka miongoni mwao?
Walikuwa wananivutia na wanachokifanya. Kilichokuwa kinanivutia ni kile wanachokifanya, yani nilikuwa natamani na mimi nasema siku moja na mimi nitakuwa nafanya hivi wanavyovifanya, nitakuwa kama hivi kama hivi kama hivi, lakini sikuwahi kuwish kusema nataka kuwa kama fulani au nataka kuwa kama fulani, hapana.
Baada ya huko ulipotoka, Jua Kali ulijiunga lini?
Jua Kali nimejiunga mwaka kama 2021 hivi kama sikosei, na miaka kama 3 au 4.
Changamoto kwenye eneo hilo hilo la sanaa ya uigizaji, changamoto yake kubwa ni ipi? Yaani wewe unasema hii ni changamoto lakini ndio kwa sababu nipo katika sanaa hii inabidi tu nivumilie. Ipi unaoipata?
Kwa sasa hamna changamoto ambayo naiona au napitia, ila huko mwanzo wakati naanza changamoto ilikuwepo kwa sababu wakati naanza hiyo tamthilia yangu ya kwanza nilienda kule kufanya interview na kila kitu, nilikuwa na mtoto mchanga. Kwa hiyo changamoto iliyokuwepo na nilikuwa nakaa kambini hiyo ya kwanza. Kwa hiyo nilikuwa nakaa kambini, nilikuwa na mtoto mchanga na mimi mwenyewe bado mdogo kwa sababu nakumbuka nilikuwa kama na miaka 18. 17, 18. Kwa hiyo nilikuwa bado mdogo na mtoto mchanga, maisha ya kambini hivyo sio salama sana kwa mtoto. Kwa hiyo pale ndo nilikuwa naona changamoto, yani nilikuwa nakutana na changamoto nyingi. Maybe kwenye kulala unakuta mnalala labda chumba kimoja labda watu wanne, wangapi, we una mtoto, afu bado mdogo, mafeni wanawasha, sometimes kila mtu ana mazingira yake, wengine wachafu, wengine hivi mavumbi, unajua mtoto mchanga atakuwa umtreat hivi yani kama yai. Kwa hiyo ilikuwa inaniletea shida.
Na kwa sasa umesema hauna changamoto yote, maanake kazi zinaenda vizuri vile unavyotaka. Hakuna kazi isiyokuwa na changamoto.
Changamoto zipo za ndogo ndogo tu, sio kusema ile ni changamoto kubwa, no. Ni za kawaida za kibinadamu.
Tunaendelea na Zailisa ama Zainab Said Bakari kwenye Manara Hour. Sasa tunahamia upande mwingine. Zailisa, umeolewa, hii ni ndoa yako ya tatu kama sikosei. Unadhani kwa umri wako ni sahihi wewe kupata ndoa tatu katika umri kama huo? Na kipi kilifanya usidumu katika ndoa?
Kila kitu kina faida zake na kina hasara zake. Siwezi kusema ni sahihi au sio sahihi, kwa sababu mwisho wa siku ndoa ni riziki na riziki anatoa Mwenyezi Mungu. Kwa hiyo ndo maana na yeye narudi pale pale, kila kitu kina faida, kina hasara. Kwa hiyo kwa ndoa zangu hizo katika umri wangu na faida zake na pia zina hasara zake. Yeah. And swali lingine?
Unadhani ulikosa subira au ulikuwa nayo labda kwa sababu ya mazingira ya ndoa zako ndio maana zilivunjika?
Utoto.
Utoto. Ndoa zote zilivunjika kwa sababu ya utoto.
Nafikiri hiyo ya kwanza kwa sababu nilikuwa bado mdogo. Utoto. Hizo nyingine unakuta labda tu mitihani hapa na pale. Yaani sijui hata niwekeje. Lakini nyingine ni utoto.
Ndoa yako ya sasa imemhusisha miongoni mwa watu maarufu kidogo Tanzania. Athari gani unaipata ya kuwa mke wa mtu mashuhuri? Yaani athari mbaya kwanza. Maana kuna athari nzuri na athari mbaya. Athari mbaya gani na
Kutukanwa, comments mbaya, kujulikana, yani kuna maisha sasa inabidi uishi. Kuna vitu huwezi kufanya, kuna sehemu huwezi kwenda. Yeah.
Aha. Matusi ya kwenye social media, athari nyingine inayokupata kama mke wa mtu maarufu ni ipi, ambayo watazamaji hawa wa Manara Hour wanataka kujua?
Sana sana, yani hakuna athari kubwa. Sana sana hizo tu unakuta hivyo, hayo matusi, comments mbaya, hizo ndo athari ambazo nakutana nazo. Sijakutana na athari nyingine yoyote zaidi ya hizo tu labda za mitandaoni na nini na nini, basi.
Hebu ukiulizwa swali, Haji Manara mume wako ni mtu wa namna gani? Yaani unaulizwa sasa na mtangazaji Bugati, anakuuliza bila kumwangalia usoni Bugati, Haji Manara ukiulizwa ni mtu wa namna gani?
Haji Manara ni full package, ana kila kitu. Haji Manara mtu mzuri, Haji Manara mkorofi, Haji Manara yani ana kila kitu.
Mtu mzuri vipi na mkorofi vipi?
Haji, yani ana kila upande, ana kila side, ndio maana nikasema ni full package. Kwa hiyo unavokuja ndio atakavyokupokea au inategemea hiyo siku, yani sijui nisemeje, lakini ana ubinadamu, Ana upendo, mkorofi, ana hasira,
Haji Manara sikujua kama ana hasira. Mimi nilikuwa najua Haji Manara sio mgomvi.
mgomvi.
Ushawahi kugombana na mume wako toka ndoa imeanza?
Tunagombana ndio.
Magomvi ya level gani?
Sisi tunagombana kwa kweli. Tunagombana na ikitokea tukigombana, yani mtu mwingine akija anaweza akasema yani hii ndoa ndo imeisha leo. Lakini akirudi siku ya pili sasa ndo anaweza akaprove ile kauli ya kwamba watu wanaolala shuka moja, wanaojifunika shuka moja, msiingilie ugomvi wao. Yeah. Tunagombana sana.
Mnagombana. Chanzo kikubwa cha ugomvi ni nani? Mume au mke?
Wote.
Wote. Suluhisho la kutogombana mshaliandaa katika maisha yenu ya ndoa? Kwa sababu kugombana, wanasema wagombanao ndio wapendanao. Lakini magomvi nayo yana athari sana katika ndoa nyingi za watu. Labda suluhisho ni nini? Au nadhani nini kifanyike kuepusha magomvi mara kwa mara?
Mi nafikiri kadri tunavyozidi kujuana ndo suluhisho litazidi kupatikana. Kwa sababu hatuna muda mrefu sana tangu tumefahamiana. Kwa hiyo kila mmoja anamsoma mwenzake taratibu kwamba huyu yuko hivi, huyu ana tabia hii, huyu ana tabia hii. Kwa hiyo mtakozana, mtagombana, mkikaa mtaelewana, hata kama kwa muda ule huwezi kukiri kwamba mimi hapa nimekosea au hapa umenikosea mtu, yani, lakini mwenyewe ukikaa peke yako tu unajua kwamba pale mimi nilifanya 1 2 3 nimezingua, nijitahidi. Hata kama huwezi kuacha hicho kitu kwa hapo hapo, unasema ngoja hiki kitu nijitahidi niache, ngoja hiki ni. Kwa hiyo naamini mwisho wa siku kila kitu kitakuwa sawa.
Plani ikoje Zaiylissa? Plani ikoje? Umejipa miaka mingapi ya kukaa katika ndoa hii?
Plan. Mimi namtegemea sana Mwenyezi Mungu na namuomba sana Mwenyezi Mungu. Sijajipangia nakaa muda gani na sitamani pia nitoke. Sana sana tu namuomba Mwenyezi Mungu tufanyie wepesi, tupe maelewano, tupe masikilizano. Sioni mimi kuachana, to be honest. Sijui lakini sioni. Yaani sioni.
Mume wako aliishi katika ndoa nyingine kabla yako, ndoa kadhaa, 5. Uliwahi kumuuliza kwa nini ndoa zako zilikuwa zinavunjika na umejiandaaje kuhakikisha hilo halitokei?
Sijawahi kumuuliza na sipendagi hata aniambie chochote cha nyuma. Na anajua kianzaga tu mambo ya nyuma kunihadisia tunaishia kugombana, yani sipendi. Sipendagi kumuuliza wala sitaki kujua. Mimi ninachojua naanza mimi nilipoanza. Basi mimi najua ya kwangu tu, ya nyuma siulizagi, sijawahi kuuliza, na hata ikitokea tu mwenyewe akarupuka tunagombana.
Wengine wanamtania, wanamwita babu ndoa. Kwa umri wake keshaoa ndoa nyingi sana. Ikitokea na yule mtoto wa Kiislamu Haji Manara, ikitokea taufik na dhauq na nguvu ya kutaka kuoa mke mwingine, uko tayari kumpokea chuma cha pili?
Simpokei, nampisha.
Kwa nini umpishe? Sheria, wewe ni mtoto wa Kiislamu, lakini wanasema fankihu ma taba lakum minan nisai mathna.
Nampisha. Siwezi.
Mungu kanzi hapo, oweni kutokana na kilichowapendezesha miongoni mwa wanawake. Mungu sio mtume, Mungu kasema wawili, kaanza na namba pili, wa thulatha au watatu, wa rubaa au wanne. Anamalizia aya ile asema fa in khiftum alla ta'dilu fawahida, kama hamuwezi, ikiwa kama hamuwezi kufanya uadilifu, oweni mmoja. Haji Manara kakuletea mke na kuomba ruhusa yako.
Hiyo kitu haipo, haiwezekani.
Hata hii aya uitaki?
Listen, kwangu haipo, haiwezekani.
Hii aya tuitoe kwenye Qurani.
Si unisikilize. Kwangu haipo, haiwezekani, haitawezekana. Kuoa sunna au faradhi? Nijibu kwanza.
Kuoa ni fardhi kwa mwenye uwezo,
Hiyo kuongeza wake.
kuongeza wake. Sasa kama Mungu kasema waoweni, manake ni fardhi.
Sawa, ni sunna au ni faradhi? Hiyo ni sunna, na kama kuna sunna, hakuna sunna moja.
Kuna sunna nyingi tu ambazo tumeambiwa tufanye za kidini. Kwa hiyo unaweza ukafanya hizo sunna zingine. Na kwanza kabla hujaenda kwenye sunna, hizo faradhi ambazo tumeamrishwa ni lazima tufanye. Unazifanya, tuanzie hapo.
Kwa hiyo mfano mmeo akiwa anaswali swala tano, anafunga, anatoa zaka, anaenda Maka, sio anafanya hivi, anatimiza, anatoa sadaka kwa, akikuambia sasa nataka kuoa kwa sababu nazitimiza zile.
Hapo unaweza ukamfikiria, lakini kwangu mimi haiwezekani.
Sasa kwa nini? Lakini kuna aya ya Mwenyezi Mungu.
Na sitakukataza, sitakwambia usioe. Kwamba baba yani asioe, sorry, Haji Manara huyo. Nitamwambia sikukatazi kuoa, lakini unataka kuoa. Nitamuuliza mara kumi kumi. Unahisi kabisa unataka kuoa? Ndio, ndio, kaoe. Na naweza nikakunyoshea mpaka kanzu, lakini ukirudi unikute.
He! Unaiasi nyumba.
Yaani hiyo ndio itakuwa ndo talaka yangu.
Talaka inatolewa na mume, haitolewi na mke.
Hata usipotoa mimi sikai, yani naondoka, sikai ukewenza, sikai, sikai.
Kwa nini sasa wewe mtoto wa Kiislamu, tena jina lako zuri, jina la Zainab, baba yako Said, babu yako Bakari, una mlolongo wa Uislamu, unakataa ukewenza?
Sikai. Sikai. Sikai, kuna sunna nyingi. Yaani mume wangu akiona amefikia point anataka kuoa, ahakikishe mimi hanipendi tena na hanitaki tena, kwa sababu sitakaa tena kwenye ndoa kama ataniongezea mke.
Lakini wanawake wengi wanasema hayo, baadaye wanaume hutumia ushawishi wao na karama zao kuwalainisha wake zao, hatimaye baadaye anaridhia. Unadhani ikitokea anawalainisha kwa maneno, anawalainisha.
Kuwalainishaje?
Zamani wazee wa zamani walikuwa na vitu vinaitwa kitoka unyumba. Kwa mfano mimi nasema Haji Manara labda katokea kaamua kuongeza mke, kakupa kitoka unyumba kwa baba, nasikiliza baba, kitoka unyumba ninachokupa wewe mke wangu na kujengea kasru la hatari Bunju Beach la 1 billion.
Kitoka unyumba. Kitoka unyumba nachukua, kwenye ndoa sikai. Yaani mimi mume wangu ananijua.
Tihani huu.
Unasikia? Mume wangu ananijua. Ananijua. Kwanza na wivu sana, cha kwanza. Mimi hata mtu akiongea naye tu kawaida hivi naweza nikakasirika. Au nikiona tu mtu yupo karibu naye naweza nikakasirika. Sembuse yani ndo ananiambia kabisa naenda, eti naenda za siwezi.
DM ya mume wako unaifuatilia, yani unasoma DM, unafungua fungua, unaperuzi.
So DM mimi napekua kila sehemu.
Unakutana na vibwenga gani?
Vya zamani, vya zamani huko vingi tu.
Kama vipi yani?
DM. Nakutaga DM kwa message WhatsApp.
Za zamani.
Za zamani.
Na yeye mume wako anapekua DM zako.
Siku moja moja sio sana, mimi ndo napekua sana simu.
Wako unajua kuna kawaida moja katika mahusiano. Zaiylissa kwa sababu kaolewa na Haji Manara, basi watu wengi wanatamani sasa kuona, yani unajua wanaume walivyo desturi yao. Mume wako akishakutana na hizo hali kwamba mastaa labda au watu maarufu wamekuja kwenye DM zako, na alichukua hatua gani?
Hapana, sidhani kama tushawahi kugombana kwa ajili hiyo tangu niwe na mume wangu. Kwanza watu wanaogopa sijui, yani ni wanamuogopa. Mimi hujua hata kazini hivi, nikiwa kazini wanataniaga tu saa ingine unaweza ukakaa tu hivi kwenye kiti, labda mtu akakaa, utasikia tu mtu anakuambia shauri yako utaitoa presi. Yaani kwa watu wanaogopa, yani wewe unauweza mdomo wa Haji wewe, shauri yako utaitoa press. Yani hapo mtu tu amekaa tu anakuongelesha au amekusalimia. Kwa hiyo naamini hata watu wengine wanaogopa. Mume wangu anajua mkorofi, mtata.
Kwani mume wako kweli mtata au
Mtata. Mtata.
Lakini yeye umekiri hapa kwamba katika kipindi hiki hakuna DM, hakuna, ni zile za zamani.
Mkorofi.
Na WhatsApp iko vipi?
Hata WhatsApp, lakini kuna vitu unaweza ukakuta tu labda mtu mdada tu huko. Unajua unaweza usikute message ya mapenzi. Lakini ukakuta tu yani kuna vitu tu yani mtu tu unajua wadada kuna wana tabia ya kujirahisisha. Haji direct, unakuta mume wangu hajamtongoza wala unakuta tu mdada tu yani like sijui jamani vipi, yani ile unaona kabisa huyu mbona kama anajirahisisha. Kama nikikuta hivyo naweza nikagombana naye, mume wangu kamuuliza hasira zangu tukagombana, huyo mtu atablokiwa, namba zitafutwa.
Nani anamblock?
Mimi sasa block nani?
Sasa kwa nini una block namba za watu wengine labda biashara?
Mimi na block, yani mimi ukija vibaya vibaya na block. Na unaweza hata ukaleta biashara lakini kishaona mwanamke tu sijakuelewa na kublock.
Sasa maisha sasa yatakuwa magumu.
Hamna chochote. Kwani maisha magumu kwa kublock mtu mmoja wawili?
Kwa sababu Labda unaleta fursa.
Hamna fursa. Yaani mimi kama sikuelewi unapigwa block.
Eti
Damu yangu tu ikikukataa.
yani damu yako tu ikiamua kukataa. Sasa huo wivu una uhusiano gani na swala la kibiashara kwa mfano?
Haijalishi.
Ha? Unadhani ni tabia za Wabondei?
I don't know, sidhani sio tabia za Wabondei bwana. Hamna ukabila, kila mtu na tabia yake.
Hebu nikupatie swali moja hivi. Nadhani wapenzi watazamaji wangetamani nilizungumze au nikuulize. Una miezi kadhaa sasa hivi katika ndoa. Tamu na chungu ya ndoa unaijua, raha na karaha za ndoa unazijua. Unawashauri nini waliokuwemo kwenye ndoa na ambao wanatarajia kuingia kwenye ndoa?
Ambao wanatarajia kuingia kwenye ndoa wasiogope. Ndoa ni vazi la heshima. Kuna tofauti kubwa sana kati ya mwanamke ambaye ameolewa na mwanamke ambaye hajaolewa. Hata ukienda sehemu, yani kuna tofauti unaiona kwamba wewe uliolewa kuna kaheshima fulani utapewa. And then huyu ambaye hajaolewa hata sio kama hataheshimiwa, lakini heshima unaopewa wewe ambaye umeolewa na mtu ambaye hajaolewa ni tofauti. Na kwa wanandoa, na washauri tu, kama umeamua kuoana na mtu, vumilianeni. Maisha ndo yale yale. Yaani nilichojifunza mimi, unaweza ukasema nitoke kwenye ndoa hii, nikaingia kwenye ndoa nyingine. Hakuna, yani hakuna, kila ndoa ina changamoto zake. Utatoka hii na changamoto hizi, utatoka hii na changamoto hizi. Kikubwa tu ni kuamua kwamba mimi navumilia sasa hivi. Ndoa yangu na changamoto 1, 2, 3 navumilia. Na hamna ndoa yenye changamoto tu ikakosa furaha. Leo mtagombana, kesho mtacheka. Asubuhi mtagombana, jioni mtacheka. Mwisho wa siku maisha yanaenda.
Waambie kitu watazamaji wa Manara Hour kuhusu kazi yako ya sanaa. Tunarejea pale, hiyo ndio kazi mama, ukiacha swala ndoa. Nini wakitegemee kutoka kwako kupitia Jua Kali au kupitia mipango yako ya sanaa?
Wategemee makubwa. Mipango ni mingi, ndoto ni kubwa. Tunazidi kupambana, tunamwomba Mwenyezi Mungu kila kitu. Naamini vitu vyote tunavyovitaka vitatimia.
Insha Allah.
Inshallah.
Haya, hii ni sehemu ya kwanza ya kipindi hiki cha Mume na Mke, Manara Hour ndani ya Manara TV. Pata break kidogo kabla ya kuendelea na sehemu ya pili na ya mwisho ya Manara Hour.